Kawaongoze Kayole, huku hakuna kiti cha kukalia, labda kidole.
Kawaongoze Kayole huku hakuna kiti cha kuketi, labda kidole. I say. Anasema kwamba before kumwongelea Chidi, mwongelee Johnny Vigeti. Hizo talent zinapotea na sioni ukiregret.
Rama K Online.
E bana, karibu kwenye uchambuzi rasmi kabisa wa freestyles ambazo naamini kabisa kwamba kutoka Bongo ndio hizi ambazo zimekuwa na level kidogo za kumjibu Khaligraph Jones. Wananiita the five star presenter. E bana, umefanikiwa kusikiliza freestyles nyingi sana na rap nyingi sana kutoka wasanii wa Bongo ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kumjibu Khaligraph, hususan baada ya kauli yake ambayo alikuwa anaizungumzia kwamba marapa wa Bongo kama wamelala fulani hivi, lakini pia alisindikiza na freestyle ambayo inajulikana kama Bongo Flava ambayo tumetoka kuisikiliza. Sasa baada ya Bongo Flava, e bana, nimesikiliza freestyles nyingi sana za wasanii wengi kutoka Bongo ambao wamefanikiwa kumjibu. Wengi wamejitahidi, by the way, wengi wamejitahidi kinoma noma kuweza kumjibu Khaligraph Jones, lakini wengi pia wamepata attention ya Khaligraph, ila wachache pia hawajapata hizo attention. Khaligraph mwenyewe amesema kabisa kupitia Instagram ya kwake kwamba kuna wasanii wengi sana, kuna nyimbo nyingi sana ambazo ameambiwa kwamba zimeelekezwa kwake, anayehisi kabisa kwamba ameamsha game la Bongo na hip hop kiujumla hapa Afrika Mashariki. Lakini nataka nikupatie wasanii watatu ambao naamini kwamba ndio top 3 katika wasanii ambao wamefanya research yao vizuri mpaka kwenda kumjibu Khaligraph Jones kutokana na hiki ambacho alikuwa amekisema. Nataka nianzie kwa mambo julikana kama Songa. Songa ana freestyles mbili toka hili sakata limeanza. Freestyle ya kwanza ilikuwa ni ngoma ambayo inajulikana kama Kali Sio Jones. Akaongea mambo machache tukaiweka pembeni. It was one of the among the first diss tracks ambazo zilitoka, au sio bana? Lakini baadaye akaja na hii ambayo inajulikana kama Usimdiss Kali. Yaani mwenyewe amesema kwamba usimdiss Kali kama title ya ngoma, lakini pia humo ndani yake amemdiss Khaligraph. Lakini kwa heshima pia amemaliza pale mwisho kwa kusema respect the OG. Yeah, amemaliza kusema respect the OG, yes, lakini anasema kwamba Khaligraph Jones anatafuta attention Bongo na hana chochote cha maana ambacho atakuwa anakitaka. Lakini pia amesema kwamba game ya Kenya ina stress sana, watu wanasikiza mziki wa Bongo na wana feel fresh sana. Yanahisi kabisa kwamba Khaligraph ameona kwamba Wakenya wana support sana kusikiliza muziki ya Bongo, akaamua kuwachokoza na kutafuta attention kule Bongo ili naye pia aweze kupata support anga hizo, au sio bana? Hii ni kwa mujibu wa Songa na Dadavua tu miongoni mwa mistari ambayo amechana humo ndani. Lakini pia amesema kwamba umekuwa mwepesi toka ameanza kurap Yes Bana. Songa anahisi kabisa kwamba toka uachiaji wa ngoma ya Yes Bana kutoka kwa Khaligraph amekuwa mwepesi sana, hana punch ambazo tasema kwamba ni nzito. Sijui unanielewa. Huyu ndio msanii ambaye anaweza kumweka nambari 3 katika wasanii ambao wamechana vizuri sana na kumvaa Khaligraph. Delivery pia na mtindo wake wa uchanaji umekaa vizuri sana. Leo hii hapa imeachika ngoma ya Young Killer Msodoki, na huyu ndio msanii ambaye mimi namweka nambari 2 katika wasanii ambao wamechana sana. Kumbuka nakupa top 3, watatu nimemweka Songa, wa pili namweka hapa Young Killer Msodoki. E bana, Young Killer amekuja na ngoma ambayo inajulikana kama Kali Majonzi. Yaani kutoka Jones imekuja Majonzi. Mistari ni mingi sana. Mwamba amechana back to back. Kumbuka Young Killer ndo msanii pekee ambaye alitajwa na Khaligraph kwenye ngoma ya Khaligraph. Kama umeisikiliza, hii ndio ngoma ya kwanza ama huyu ndio msanii wa kwanza kabisa ambaye ametajwa kwenye ngoma ya Bongo Flava ya Khaligraph Jones. Sawa sawa. Na katika utajaji huo amesema kabisa kwamba Young Killer ni msanii mkali, lakini ngoma ambazo anazitoa siku hizi, yes, sio shabiki. Yaani Khaligraph sio shabiki wa ngoma za ambazo huyu dogo anajulikana kama Young Killer anaziachia siku hizi. Young Killer amekuja kujibu tuhuma hizo. Sasa kuna mstari ambao anasema kwamba chuki zao wameweka kwenye utani, unataka kufunika harufu. Haiwezekani. Young Killer anahisi kabisa kwamba hii ni chuki, lakini ameamua, labda Khaligraph ameamua kuionyesha chuki hii kama jokes fulani hivi, anajaribu kuiweka kwa njia kama ni kama utani utani, lakini ndio real kabisa. Yani anajaribu kuonyesha chuki, lakini chuki hiyo hataki kuonyesha ikajulikana kwamba ni chuki, anaifanya kama utani fulani hivi. Okay? Ndio namna ambavyo nilielewa mstari wa Young Killer. Lakini pia kuna mstari ambao anasema kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kukuleta TZ chali yangu na ukasurvive kwa doo zangu. Mwaka 2017 ndio mara ya kwanza Khaligraph alikanyaga Bongo na alikuwepo yeye na akafanikiwa kufanya kazi na wasanii kama vile Rosa Ree, Chin Bees na huyu Young Killer Msodoki, na walifanya media tour kadhaa, wakazunguka Chin Bees pamoja na Young Killer, ma freestyle na nini. Lakini ndo sasa nimejua kupitia ngoma ya Young Killer kwamba yeye ndiye alimleta ama alimpeleka Khaligraph Bongo kwa mara ya kwanza, na pamoja na kumpeleka Bongo kwa mara ya kwanza, eti Khaligraph alikuwa na survive kwa doo za Young Killer. Kuna ukweli hapo? Mi sijui, I don't know. Sawa sawa. On the other side pia Young Killer anasemaje? Game ya Kenya ni kama msitu, ukiona kwa mbali unaona miti pamoja, lakini ukisogea karibu hakuna umoja, kila kitu separate. I say huo mstari ni mzito mzee. Mbona kama una ukweli lakini? Okay, anasema kwamba unajua ukiangalia msitu from a distance, forest unaiona kabisa kwamba kama imeshikana. Huwezi ukajua kabisa kwamba kila mtu umesimama kivyake. Utaona ni bonge la forest, miti imeshikana, si ndio? Yaani kwa mbali, ukisonga karibu unagundua da, kumbe kila mtu umesimama kivyake, hamna mti ambao umeshikana na mti mwenzake. Sasa Young Killer nahisi kabisa kwamba game la Kenya liko kama hivyo. Ukiangalia from outside unaona kabisa kwamba wasanii wa Kenya wako pamoja, wameshikana. Lakini ukiingia ndani unagundua kabisa kwamba kuna mgawanyiko mkubwa sana baina ya wasanii. Hilo kama mimi nakubaliana nalo kama shabiki pia wa muziki wa Kenya. Sijui Young Killer alionea wapi, lakini I don't know. Okay, on the other side kuna mistari nataka nidadavue miongoni mwa mistari ambayo imeninasa na imenishika vizuri sana. Bado mstari mwingine ambao umenishika hapa, amesema kwamba game imelala, unataka iamke iende wapi mzee? Khaligraph alikuwa anasema kwamba game ya muziki wa Bongo Hip Hop imelala sana. Young Killer nahisi kabisa kwamba game inafaa kuendelea kulala tu, maana hawana mahali pa kuenda, so aache waendelee kulala tu. Na akamaliza kwa kumwambia kwamba ukiona hizo ngoma mpya huzielewi, jua hazikuhusu bwana. Nataka sikilize freestyle ya Young Killer inajulikana kama Kali Majonzi, na hivi ni baadhi ya vitu ambapo amevichana humo ndani kwenye mistari yake kama njia ya kuanza kumjibu Khaligraph Jones kwa hiki ambacho alikuwa huko amekisema. Lakini pia mtu ambaye anamweka nambari 1, bana nambari 3 nimeweka Songa, nambari 2 nimemweka Young Killer Msodoki kutoka Mwanza. Sasa mtu ambaye anahisi kabisa kwamba tunafaa kumpa heshima yake katika wasanii ambao wamejitahidi sana kuweza kumjibu Khaligraph katika freestyle zao ni huyu brother wa kujulikana kama Motra the Future. Motra the Future anatokea Arusha. Sasa Motra the Future amekuja na ngoma ambayo inajulikana kama Arap Moi Junior, na picha linaanza kwanza, kitu ambacho kinafanya paka nimpe Motra the Future heshima zake. Ametuliza akili zake kwanza, akamsikiliza Khaligraph, akasikiza diss za wasanii wengine, yeye akaja vitofauti. Sawa sawa. Ametumia kwanza instrumental ya Khaligraph Jones, kwa maana kwamba aliandika mapema kabisa, ama alikuwa kwenye mchakato wa kuandika, Khaligraph akiachia akasema leta mdundo wako ni kuchakaza na mdundo wako wewe mwenyewe, na chorus ya OG pia. Lakini pia amesifia sana kundi zima la P Unit kwenye ngoma yake, amesifia Nonini, amemsifia Bambu, amemsifia Nyashinski, King Kaka pamoja na Prezzo kwenye mistari yake. Huyu Motra the Future ndio unasema, au sio bana? Lakini kuna mstari ambaye amesemaje? Before kumwongelea Chidi, muongelee Johnny Vigeti, hizo talent zinapotea na sioni kuregret. Yaani anahisi kabisa kwamba Khaligraph aache kumwongelea Chidi Benz, aje kumwongelea mtu ambaye wapo naye kwenye industry moja, wanaishi sehemu moja, yani kwa maana kwamba nchi moja, Johnny Vigeti. Anahisi kabisa kwamba sio vizuri Khaligraph akaconcentrate na upoteaji wa Chidi Benz wakati upoteaji wa Johnny Vigeti haumsumbui kichwa. It doesn't make sense according to him. Anasema kwamba rap yetu tunamtegemea sana Stevo. Stevo gani? Of course ni Stevo Simple Boy. Imagine. Okay? Lakini pia amemchana Bahati, Femi One, Willy Paul, DJ Pinye na Kimya. Yaani hao wote wamechanwa moja kwa moja. Yaani watu ambao hata walikuwa hawahusiki kabisa. Amesema kwamba Willy Paul aendelee na maisha yake ya kupaka bleach kwenye nywele na kukata mauno. Aise, noma sana. Lakini pia ameweza kusema kwamba Bahati ndio WCB wa kwetu, lakini bado analialia tu. Na akasemaje kuhusiana na Rosa Ree, hata haizi kumpa Femi One. Yaani anahisi kabisa kwamba Femi One hatoshi kabisa kupambana na Rosa Ree. Na akasemaje? Kiingereza ingekuwa ni dili, ingemtoa Kimya, we pumbavu. Kimya ni ndugu yake na Bambu. Kimya ni msanii ambaye amekuwepo kwenye game la hip hop hapa 254 toka miaka mingi sana. Na uchanaji wake huu mshikaji wana rap sana kwa Kiingereza. Sasa Motra the Future anasema kwamba kama Kiingereza ingekuwa ni deal, kama ingekuwa ni big deal kama Khaligraph anavyoichukulia, basi Kimya angekuwa mbali sana, maana yeye ameanza kurap Kiingereza toka anatoka, toka yupo upcoming mpaka hapa alikofikia.
Sasa Motra anahisi kabisa kwamba sio Kiingereza ndio kinambeba mtu mpaka kwenda kufika level za international kama anavyodai Khaligraph Jones, au sio bana? Na ameongeza kusema kwamba kaongoze Kayole, huku hakuna kiti cha kukalia, labda kidole. That's self-explanatory mzee, siwezi iongelea. Mwanzo wakati verse inaanza anasema kwamba na kuona kama Gigy Money unanipa Papa Jones. Gigy Money ana ngoma ambayo inajulikana kama Nampa Papa. Na Wakurungu walikuwa wakisema kwamba papa ambaye inapeanwa pale, sitaki kuingia deep. Ni kama okay, wewe ielewe hivyo tu. Sasa Gigy Money alitamba na ngoma anampa Papa. Hapa Motra the Future anaona kabisa kwamba akimwangalia Khaligraph anamuona kama Gigy Money fulani, maana anampa Papa Jones. Wakurungu wameelewa. Motra the Future ametisha sana na kazi ya Arap Moi. But of course tukiachia mbali kazi ya Arap Moi, kuna ngoma ambayo freestyle ambayo ilitoka ya kwanza ya mwanzo mwanzo kabisa. Hii hapa ni ya Rosa Ree. Rosa Ree pia amechana sana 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 kinoma. Nadhani kwamba naye pia anafaa kuwepo katika top artists ambao wametisha sana katika majibu ya Khaligraph Jones. Kutoka hapa Kenya sasa kuna sanaa ambao wanajiita Omolo Defense Force. Nao wamekuja kwa ajili ya kuweza kumtetea Khaligraph Jones, kutembea ama kusimama upande wa Khaligraph Jones. Sasa design kama hii vita bado inaendelea. Juzi nilikuwa hapa napiga story na Saru na akawa anasema kabisa kwamba amekuwa busy na mambo mengine, lakini huenda wiki hii hapa na akaingia studio akawavaa wasanii wa Tanzania. Bana, vita ndio kwanza bado mbichi. Usicheze mbali bana, maana habari bado zinaendelea.